Hebu tuzungumze na mwenzangu Frederick Mwitiriri ambaye kwa sasa hivi naarifiwa kwamba yuko katika barabara ya Lusaka. Sasa hivi wameingia katika barabara ya Enterprise, anafuata msafara huu wa magari ya jeshi. Mwitiriri, hebu tufahamishe ni ziara ipi hii ambayo wanafanya hawa maafisa wa jeshi katikati mwa jiji?
Asante sana Nick. Kwa hivi sasa picha ambazo unaziona hewani tunakujia moja kwa moja kutoka barabara hii ya Enterprise. Tumetoka barabara ya Lusaka, sasa tumeingia Enterprise. Ni kwamba bado tuko na wale wanajeshi wa KDF. Kumbuka ni kwamba walipewa ruhusa wa kuwa kwenye barabara za ndani mwa nchi. Kwa kawaida kazi hii inafanywa na askari wale wa usalama wa ndani, lakini sasa hawa ni wanajeshi wa KDF ambao tumekuwa tukiwafuata tangia asubuhi. Hivi sasa tumefika maeneo haya industrial area, maeneo ambako hakuna vurugu. Nikueleze tu tumekuwa tukizunguka ndani na nje ya jiji kuu la Nairobi. Hapo awali nilikueleza kwamba ni kana kwamba hawa wanajeshi wanaonyeshana tu nguvu zao, ni kupimana tu nguvu. Hawajafanya lolote, hawajazungumza na mwananchi yoyote. Mahali tumesimama tu ni mahali ambako kulikuwa na maafisa wa polisi. Lakini nikupe taswira ya dakika chache zilizokamilika ni kwamba tuliingia na barabara ile ya University Way na tukaingia ndani ya Moi Avenue kidogo, kule kumechacha sana. Wakenya wanarushiana mawe na vitoza machozi zinatupwa na maafisa wa polisi, lakini wanajeshi wa Kenya KDF hawakufanya lolote. Walipita katikati wakawaachia maafisa wa polisi waendelee na kazi yao. Wakenya, cha kushangaza ni zaidi ni kwamba Wakenya ni kana kwamba walifurahia kuona wanajeshi wa Kenya KDF walipoingia, wakashangilia sana wanajeshi, wakafurahi, hawakuwatupia mawe, hata wakashika magari yenyewe ya jeshi ya KDF wakashika, lakini hawakuweza kupanda juu, sababu hapa si kawaida tu kwa wanajeshi kufanya hiyo kazi. Kwa hivi sasa tumesimama kidogo, ni kana kwamba kuna gari moja lao limepata ni kana kwamba limeharibika kidogo, wamesimama kujaribu kulirekebisha. Lakini nikupe tu taswira ni kwamba hao ni wanajeshi wamesimama kuhakikisha kwamba wanaipa ile gari lao kulipa usalama, ndiposa wamesimama wote, gari moja likiharibika wote wanasimama. Nilikuwa nakueleza hapo awali ni kwamba tulipoingia kule jijini Nairobi ambako kulikuwa na halaiki ya watu ambao walikuwa wanarusha mawe wakikimbia. Walipoingia wanajeshi wa Kenya KDF ilikuwa ni shangwe, nderemo, hoi hoi, ni kana kwamba walikuwa wanasubiria waje wasaidie, lakini wanajeshi walipita tu katikati, wakafunguliwa barabara wananchi, wakafunguliwa barabara na maafisa wa polisi, na moja kwa moja tukapita Moi Avenue, tukaingia Haile Selassie, tukarudi tena Haile Selassie, tukashika barabara ya Uhuru Highway, vile vile tukatoka hapo tukaingia barabara ambayo inaelekea South B kidogo, tukaingia Lusaka, tukaingia Enterprise Road, na sasa tumesimama hapa ni kana kwamba gari moja lao limepata shida kidogo, hitilafu kidogo, wanataka kuliangalia. Kitu ambacho wanajeshi wa Kenya KDF wanakifanya kwa hivi sasa ni kwamba wanajaribu kuonesha ubabe kwamba wapo, hawafanyi lolote, hawazungumzi na mtu, hawana vitoza machozi. Kitu ambacho wako nacho, kila mwanajeshi ambaye namuona ana bunduki na silaha zake, wao hawana vitoza machozi. Kwa hivyo kukiharibika zaidi, wanasema watu wa mtaani, kikiomana kidogo, wanajeshi basi watakuwa wakiingilia, wao hawatakuwa wakirusha vitoza machozi, sababu kazi yao ni kuhakikisha kwamba kuna usalama. Walipewa ruhusa kazi kuifanya hapa jijini Nairobi. Kwa hivi sasa tumesimama tu kwenye msafara huu ambao tumekuwa tukifuatana nao kutoka eneo la Nyayo, tukafika maeneo hadi kule James Gichuru, tukaingia kwenye barabara ya Nairobi pale University of Nairobi kidogo, tukateremka tukaingia jijini Nairobi, na sasa tumefika maeneo haya. Nikurejeshe studio tu tukisubiria tu kuona wanajeshi watafanya nini, watafanya kutoka hapa, watakuwa wakielekea eneo gani. Lakini hapa ambako tuliko tu nikupe taswira, kazi inaendelea kwa kawaida, lakini maafisa wa polisi hawa ni wale wa prisons ndo wale na waona mbele yangu kidogo, wanawaeleza Wakenya ambao wanataka kujikusanya wakiwa vikundi waweze kurudi ndani, sababu hapa biashara Kidogo ni kana kwamba ndio zimeanza kufungwa sasa hivi baada ya kusikia kile ambacho kinafanyika tukiwa eneo hile kule mjini Nairobi. Nikurudishe kwenye studio, kisha tukirejea kwetu nitakupa tu taswira tu ya hali ambayo itakuwa ikiendelea tukiwafuata wanajeshi hawa wa KDF. Tunataka tu kuona tu ni kipi ambacho watakuwa kikifanya iwapo watahusika kwa vyovyote vile. Tutakuwa basi tukikuelezea sababu kwa kawaida maafisa wa polisi ambao wanaweka usalama wa ndani ndio wanastahili kuhusika, wanajeshi wanastahili kulinda mipaka yetu. Tunataka kuona iwapo watahusika, ikiwa watahusika, watahusika kwa njia ipi. Kwa sasa tu ni kuonyeshana ubabe wao, nguvu zao, kuonyeshana wapo mjini na jijini Nairobi.